Vigogo kutemwa ni swala nzuri sana kwangu, sababu ukiangalia ulimwengu mzima umri wa uongozi unazidi kwenda chini.
Naam.
Nikikupeleka kule Ulaya, Nancy, utapata kwamba nchi kama Slovenia, nchi kama Slovakia, nchi kama Czech Republic, nchi kama Denmark, Finland, Norway, ukiwaangalia hawa viongozi ambao wamechaguliwa kama marais ama prime minister ama waziri wakuu, utapata wako katika umri wa miaka 35, miaka 37, na hao ni marais, hata si mabunge ama ma MCA kama hapa Kenya, hapa kwetu Afrika. Manake hapa Afrika ukiangalia miaka ama average miaka ya kiongozi kuteuliwa kama rais ni miaka 60, 70, 80, wengine hata wamekwamia kwa mamlaka hadi wa leo wakiwa na miaka 90 ama 80. Kwa hivyo ni jambo la kutamausha sana ikiwa hatutafuata mkondo ambao ulimwengu mzima unafuata, kwamba vijana ndio viongozi ambao sasa wanafaa kutwikwa majukumu la kuliongoza taifa, manake wana fikra na wana nguvu na wana pia wameweza kuwa integrated na mambo ya information technology, kwamba wanaelewa vile jinsi ya kufanya mambo kwa haraka. Kwa mfano ukiweka mzee hapa hivi wa miaka 70 na uniweke hapa na tuanze kufumbua mambo yanavyoendelea ulimwenguni kutumia njia ya internet ama information technology, kutumia simu, utapata mimi ni kabla tumalize lisali moja mimi na yeye hapa, huenda nitakuwa nimejizolea mambo mengi, maarifa mengi sana ambayo yanaendelea kote ulimwenguni ukilinganisha naye. Na hivyo ndivyo hatima ya uongozi pia dunia nzima, kwamba vijana wanaelewa mambo vile yanavyoendelea, wanajua mambo ya mahesabu, wanajua mambo ya teknolojia, wanaelewa pia mambo ya climate change na vile dunia inavyozunguka. Kwa hivyo mimi niseme kwamba masomo pia yamechangia pakubwa sana. Wale wazee wa zamani kidogo masomo walikuwa wanafika miaka class 7, class 8 na yake inafika hapo na inaitwa kiongozi. Ingawa wengi wadadisi wanasema kwamba elimu haichangii katika njia ya uongozi, lakini mimi sikubaliani na wao kwamba elimu haina nafasi katika masuala ya uongozi. Elimu ndiyo nguzo ya uongozi. Manake kama tunavyozungumza sasa, wabunge wale tunaowachagua, Bwana Madam Nancy, wote ni wabunge ambao kazi yao itakuwa ni kazi ya kufanya mambo ya sheria peke yake. Manake ukishughulikia masuala ya koti ilivyoamua mahakama kuu ya kilele juzi juzi, ikaamua kwamba hii mambo ya CDF itolewe katika masuala ya wabunge. Kwa hivyo wale wabunge wanavyoingia bungeni kwa sasa tunavyozungumza ni wabunge ambao wanashughulikia purely mambo ya sheria, kutunga sheria na mambo ya kulinda sheria. Mambo ya kutumia hela zile za CDF haipo. Kwa hivyo huyo utapata inataka vijana ambao ni wazoevu, kijana ambao anaelewa, kijana ako na akili zake mwenyewe na anaelewa sheria ni nini na dunia inaendelea namna gani. Kwa hivyo kwangu cha msingi ni kwamba vijana bado tuweze kusaidiana sisi kwa wenyewe, sababu hii dunia sisi bado ndio inatuma sisi, hasa katika masuala ya maisha kuwa magumu, maisha kuwa makali, tunasomesha, tunalea na sisi ndio tunasikia kiatu mahali kinatufinya. Wale wazee walijizolea zao kitambo.
Naam.
Kwa mfano Madam Naomi Shaban, huyu alikuwa kiongozi miaka 20, sivyo?
Yeah.
Haya, kuna yule mzee Bwana Ongeri, profesa kule Kisii, nasikia amebwagwa pia. Kuna wengine pia wamebwagwa, wazee vigogo kidogo. Kwa hivyo mimi niseme hiyo ndiyo njia ya kuendeleza gurudumu la maendeleo katika nchi yetu, ikiwa tutatwika vijana majukumu ya kufanya maendeleo hapa nchini kwetu katika swala la uongozi.